Huku haya yakijiri, dereva Yazeed Al Rajhi wa Saudi Arabia aliendeleza rekodi yake bora ya kuongoza jana usiku kwa kushinda mkondo wa pili wa mashindano ya magari ya pikipiki ya Dakar mwaka huu. Dereva huyo mwenye umri wa miaka 43 akishiriki kwenye taifa lake alimaliza mkondo huo wa kilomita 967 wa siku mbili kwa muda wa saa 10 dakika 56 na sekunde 54 licha ya kupokonywa dakika 2 kwa kuzidisha kasi kwenye sehemu maalum. Alifuatiwa na dereva Henk Lategan wa Afrika Kusini aliyekuwa wa pili, naye Nasser Al Attiyah akimaliza watatu. Bingwa mara tisa wa dunia ya mashindano ya magari Sebastien Loeb, ambaye angali anatafuta ushindi wake wa kwanza wa mashindano hayo ya Dakar, alikuwa nusu saa nyuma ya kinara huyo ifikiapo Jumapili usiku baada ya gari lake kupata matatizo ya kuchemka. Lakini Mfaransa huyo alifanya vyema zaidi siku ya Jumatatu na kumaliza katika nafasi ya saba dakika 13 na sekunde 10 nyuma ya kinara huyo.